Kutana na mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye wa kanisa la WRM Ukonga Kivule Matembele ya Pili, ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Maelfu ya watu wanafunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza na uchawi. Tazama, dada huyu alitapika wembe wakati wa maombezi ya Chief Prophet Nicolaus Suguye yakiendelea.
Sema kila sumu niliyolishwa mbele ya adui zangu kwenye sherehe, kwenye sherehe mbalimbali, kwenye sherehe mbalimbali. Angalia, angalia skrini, angalia skrini, angalia skrini, angalia kinachotoka, angalia kinachotoka. Jesus, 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 angalia, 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 acha kitoke. My God, my Jesus, mpigie Bwana makofi kwa nguvu. Angalia, angalia, angalia skrini yako, angalia skrini yako sawa sawa. Nimekwambia sijajiita kufanya hii kazi. Nataka ujue Mungu yuko na wewe hapa saizi.
Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022 katika ibada ya maombezi na kufunguliwa iliyoongozwa na mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye
Mpango wa kipepo juu ya biashara yangu, mpango wa kichawi.
The demonic plan upon my business. The witchcraft plan.
kutoka mkoani Kilimanjaro. Dada huyu alipata neema ya kufunguliwa kwa kutapika kiwembe akiwa kanisani hapo, na hapa anashuhudia.
Ujambo, unaitwa nani?
Yeah. Naitwa Dorcas.
Umetoka wapi?
Natoka Moshi.
Moshi sehemu gani?
Mwika.
Mwika. Nini kimetokea kwako wiki iliyopita?
Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa miaka 3.
Miaka mitatu, vidonda vya tumbo. Ulikwenda hospitalini?
Ndio nilienda hospitalini.
Wakakwambiaje?
Nilienda KCMC pale Moshi, wakaniambia utumbo wa chakula umejikunja halafu una vidonda.
Utumbo wa chakula umejikunja alafu una vidonda.
Alinipa dawa, baada ya hapo akashindwa, akanihamishia Muhimbili. Baada ya kufika pale Muhimbili akaniambia kwa sababu haupati haja, inabidi tukufanyie operation tukupitishie mipira. Basi baada ya hapo mimi nikasema haya, haina shida. Nikampigia baba simu, baba nikamwambia, baba akasema hamna, usifanye hivyo. Nenda kanisani kwa Suguye.
Wow.
Basi nilipofika hapa Jumapili nilikaa pale. Baada ya kukaa pale ndo wakati wa maombezi ndo nikatapika ule wembe. Jumatatu ndo ikawa tarehe yangu ya kwenda kliniki kwenda kuangaliwa tumboni. Nilipofika hospitali madaktari wamenicheki, kupima ultrasound. Baada hapo akaniambia mbona utumbo tumeona uko vizuri alafu vidonda hamna.
Rajabu, wewe au babu yako? Ule wembe ni wa nini? Ule wembe nini kwenye screen?
Ametapika.
Ha?
Ametapika.
Ha?
Ametapika.
Ha?
Ametapika.
Ametapika.
Ndio.
Huo wembe yuko hapo?
Ndio.
Ametapika huo wembe?
Ndio.
Angalia wembe mtu ametapika pale, wanasema walioko pale, walio naye karibu. Ametapika wembe akiwa pale. Sema, ewe adui, achia maisha yangu. Nguvu za kichawi, nguvu za giza ziniachie. Sio kila tatizo la kwenda hospitalini. Amen. Ingawa sio kwamba nakukataza usiende hospitali, hapana. Hospitali nenda, lakini kuna kesi zingine unamhitaji daktari bingwa Yesu Kristo, ambaye huyu daktari bingwa Yesu ana mtumishi wake Prophet Suguye. Umefika hapa, kesi yako imefika mwisho. Kesi yako imefika mwisho. Anasema Jumapili ametapika wembe na Jumatatu alikuwa na appointment ya operation Muhimbili. Niko sawa sawa mwanangu? Jumapili umetapika wembe hapo.
Nilienda kuchekiwa tumboni kwamba vidonda vinatakiwa kufanyiwa operation tarehe ngapi.
Baada ya hapo kwenda kupima, wananiambia kwamba mbona hatuoni tatizo. Ameitana kwanza madokta wote, ambao dokta wa kwanza ambaye alinipokea pale mpaka dokta wa mwisho. Wananiambia Dori, mbona hatuoni tatizo tumboni kwako?
Utumbo uko sawa.
Utumbo uko hamna.
Vidonda hakuna.
Wananiambia kwamba vyakula vile ambazo hawezi kula unaweza kuruhusiwa kula. Nilikuwa siwezi kula maharage, mchuzi wala hizi dagaa nilikuwa siwezi wala soda.
Oh. Ndimu, pilipili.
Nilikuwa siwezi kabisa. Sasa hivi nakula vizuri na haja sasa hivi napata kama kawaida.
Sasa hivi unakula vizuri na haja kubwa unapata kama kawaida. Unayo furaha Dori?
Ndio, ninayo furaha.
Kumbuka, umbali si kikwazo. Tambua nguvu ya Mungu inayofanya kazi na Chief Prophet Nicolaus Suguye inaweza kukuhudumia popote pale ulipo. Wengi wanafunguliwa kwa njia ya WRmtv. Dada huyu kutoka Mpanda, Katavi, alifunguliwa na akatapika furushi la vitu mbalimbali ikiwemo kipande cha chupa, nywele na kiwembe. Tazama akishuhudia yeye pamoja na mlezi wake.
Kwa jina naitwa Sofia Jafeti, naishi Mpanda, ni mlezi wa binti Edita Didax. Nyumbani kwangu huwa napendelea sana kufuatilia chaneli ya WRM. Nimekaa na binti kwa muda wa mwaka mmoja. Binti huyu alikuwa anapata changamoto ya kulala sana, anakuwa kama vile mtu ambaye amekufa. Siku moja, Jumapili moja, kulikuwa na ibada ya kukanyaga maji, na sisi tukawa tumejiungamanisha, tukachukua maji nyumbani, tukawa tumepata maelekezo tuliopewa na Chief Prophet, basi tukapita familia yetu, tukapita kwenye maji. Binti yangu huyu alianza kujisikia anaumwa kichwa. Nikamuona ameenda chooni. Alivyoenda chooni, mara ghafla nikasikia mtu anatapika kule. Basi nikawa nimeenda nikakuta kweli anatapika. Basi na mimi nikaanza kuomba pale. Nilipoanza kuomba akawa ametapika kifurushi. Kile kifurushi kilikuwa na dagaa, maharage, mahindi, hela shilingi 100, vidonge na njiti za viberiti.
Toka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tapika katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tapika vyote kwa jina.
Nikachukua bango, nilikuwa na bango, nikawa nimemvalisha mkononi, nikachukua na stika nikamwekea tumboni. Baada ya masaa mawili aliinuka akaenda chooni. Alivyoenda chooni nikasikia tena mtu anatapika kule, nikaenda tena. Kwenda kule akatapika tena kifurushi kingine. Hicho kifurushi kilikuwa na kipande cha chupa, vipande vinne vya nyembe, nywele pamoja na vidonge.
Kipande cha chupa. Umeona? Glasi. Glasi. Kipande cha chupa. Glasi. Nyembe, sijui au meupe ni manini, si madawa.
Karibu Ijumaa na Jumamosi wiki hii kwenye Operation Komboa Nyumba na kupita kwenye kisima cha maji yenye chumvi ya upako itakayoongozwa na mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye katika kanisa la WRM Ubungo External Maji Chumvi kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 1 usiku, na Jumapili sasa saa 1 kamili asubuhi watu wote wanakusanyika katika kanisa la WRM Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam. Njoo wewe na watu wote wa nyumbani mwako, ukombozi halisi umefika.
Jinsi ya kufika katika Kongamano. Kama unatokea Gongo la Mboto, Mwenge au Mbezi, panda magari ya mawasiliano, waambie wakushushe Ubungo External, na hapo waulize vijana wa bodaboda na bajaji wakulete maji chumvi kwa Chief Prophet Nicolaus Suguye. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0655448116 na 0763813307 au 0688448117. Watu wa dini zote, watu wa kada zote, watu wa jinsia zote na rika zote wanakaribishwa mahali penye kufunguliwa na unabii wako.